Asali ni chupa ndogo, hapendi kubeba beba.
Sikia.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko bomba.
Bwana, mimi ningependa tupige story mbili tatu, lakini swali langu la kwanza kwako ni hili hapa. Kumekuwa na ongezeko kubwa la wasanii wengi wa kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, ukiacha filamu, wamekuwa na ongezeko kubwa sana, wamekuwa wakifanya clips nyingi za Instagram kuliko kufanya filamu. We labda unaweza kuongea kitu gani kwenye kufanya serious film na kwenye kufanya short clip za kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram?
Mi sijui sana kuhusu hilo, ila ninachohisi ni kwamba wanafanya kote, wanafanya filamu na pia Instagram wanafanya. Sema tu labda Watanzania wamekuwa sio wafuatiliaji sana wa movie za kwenye CD. Ndio maana labda tunaona kwamba wasanii wengi sasa hivi wamekimbilia kwenye mitandao ya kijamii.
Soko la Bongo Flava lilikuwa likifuatiliwa sana kipindi cha nyuma, lakini hapa katikati lilionekana kuyumba kama ulivyosema kwamba siku hizi Watanzania sio wafuatiliaji sana wa CD, lakini zamani ilikuwa hivyo. Labda kuna changamoto gani ambazo zilikumba tasnia, japokuwa wewe kidogo ni mchanga, lakini kwa jinsi ambavyo umesoma tasnia ya filamu, labda kuna kitu gani umekigundua?
Kuhusu Bongo Flava sifahamu chochote.
Kuhusu filamu.
Kuhusu filamu. Kuhusu filamu nadhani kilichokuja kuharibu ni hizi CD ambazo zinatoka katika mataifa mengine ambazo zinakuja hapa enzeni zina watu wanazitafsiri katika lugha ya Kiswahili. Nadhani inaweza ikawa ni hivyo kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaotazama movie za Kitanzania ni watu wenye hali ya chini, tofauti na watu ambao wana hali ya juu. Kwa maana hiyo kwamba watu wenye hali ya chini wakaona kwamba, kwa mtazamo wangu lakini kwa vile mimi ninavyoona, watu wenye hali ya chini wakaona kwamba CD moja ambayo inakuwa ina episodi takriban 10 inauzwa shilingi 1000. Movie ya Kitanzania ambayo ina part 1 and part 2 nadhani kipindi hicho ilikuwa inauzwa shilingi 3000 kama nina kumbukumbu vizuri, ilikuwa ni shilingi 3000. Kwa hiyo naona mtu akawa anaona nikinunua hizi tatu, nikinunua hizi hii moja tu alafu naangalia masaa mangapi imeisha. Inaweza ikawa tatizo ni hilo au inaweza ikawa sifahamu vizuri kwa kweli.
Kutokana pia na mabadiliko ya teknolojia, unadhani sasa ili tasnia ya filamu Tanzania iendane na mabadiliko haya pia ya teknolojia, kitu gani ambacho kifanyike pengine ili kurudisha tasnia katika hadhi yake?
Nadhani tasnia tayari imesharudi katika hadhi yake kwa sababu sasa hivi Watanzania wanafanya kazi bora na nzuri tofauti hata na mwanzo. Tanzania tumekuwa tukipata tunzo nyingi sana. Hata tarehe 11 mwezi huu wa 12 kuna filamu itakuwa inaonyeshwa pale Nafasi Arts inaitwa Daddy Wedding. Sidhani kama unaifahamu. Ila ni movie ambayo imepata tunzo nyingi. Umeona? Amecheza Banana Zorro, amecheza yule dada ambaye alicheza kwenye Siri ya Mtungi. Wewe ufahamu kwa sababu ufuatilii. Kwa hiyo usiseme kwamba eti wanarudi nyuma wanayumba, hapana, isipokuwa wewe na watu wengine sio wafuatiliaji.
Okay. Lakini pia kumekuwa na baadhi ya vitendo au tabia ambavyo sio nje ya maadili ya tasnia ya filamu kwa baadhi ya wasanii ambao wanafanya filamu. Jambo hili kwa upande wako unaweza ukalizungumziaje?
Sijakusikia Kiabugu. Hapo sijakusikia.
Kuna mabadiliko na baadhi ya wasanii wanakuwa na tabia ambazo sio maadili ya filamu, wanakuwa na vitendo ambavyo wanachafua jamii. Labda wewe kama mmoja wa msanii unaweza ukazungumziaje swala la wasanii hao?
Kwa kweli siwezi kuzungumza kwa sababu sijui ni vitendo vipi.
Samahani, lakini nitazungumza jambo moja. Kwa mfano, juzi tumeshuhudia kwenye mitandao ya kijamii kukiwa na short clip zikitembea za ya, nadhani umenielewa.
Nimekuelewa. Mimi I say. Meza swali gumu. Siwezi jua, lakini na pia siwezi kudhani kwamba alidhamiria kufanya hivyo. Sina uhakika. Inaweza ikawa ilitokea, okay sawa, ilikuwa labda ni akili ya pombe, labda alilewa kwa bahati mbaya, kikawa kimetokea hicho, watu wakawa wamejishoot. Lakini sidhani kwamba alidhamiria nitaposti, kwa sababu alikuwa anafahamu kufika kuna baraza la sanaa ambalo ni BASATA. Na alifahamu fika wanaweza wakachukua pia hatua, anaweza hata akafungiwa miaka mingapi asifanye kazi yote ambayo inahusika na sanaa. Kwa hiyo inaweza ikawa pia ni emergency tu ilitokea, labda simu iliharibika ikapelekwa kwa fundi, fundi katengeneza akamaliza. Mimi siwezi kuzungumzia sana hilo kwa sababu usifurahie matatizo ya mwenzako, kwa sababu huwezi jua kesho kitakukuta kipi.
Kwenye tasnia ya filamu labda pengine pia wewe unaamini pia kwamba kitu kinachoitwa fitna kwenye filamu kipo?
I say. Maswali yako magumu magumu. Mimi siamini.
Kuamini kama fitna hii?
Siamini kwa sababu fitna katika filamu.
Mimi sijacheza filamu nyingi sana na sijawahi kufanyiwa fitina.
Kuna baadhi ya wasanii unaowajua ambao walishalalamika kwako, labda ukawasikia wanalalamika kwamba wanafanyiwa vitendo ambavyo sio sahihi kwenye kusapotiwa katika kazi zao?
Labda I say sijawahi. Sijawahi kumsikia mtu akilalamikia hivyo.
Kwa sababu tumeona kwenye upande wa pili muziki wa Bongo Flava kila siku tumezidi kusikia story nyingi zinazohusu baadhi ya wasanii kufanyiana fitna na nini na kuharibiana ili mwenzake asifike mbele. Ndio maana nikataka kufahamu kwa upande wa filamu ili lipoje.
Kwa upande wa filamu kwa kweli mimi sijui, ila kama kuna watu wanafanya kitu kama hicho kinakuwa sio kizuri, kwa sababu Baraza la Sanaa linajitahidi kukuza vipaji ili Tanzania iweze kufahamika kimataifa kwamba nini tunafanya sisi ni Waafrika, tuna kazi ipi na ipi. Kwa hiyo kama kuna watu wanafanya vitu kama hivyo, kwa kweli si jambo zuri. Watu wanahangaika kuifikisha sanaa ifike sehemu ambayo inatakiwa kufika. Wazazi wetu BASATA ni wazazi wetu sisi, sawa? Lakini wao wanajitahidi ili kazi ziweze kwenda, alafu sisi wenyewe kwa wenyewe kama kweli sijui, kwa sababu umesema wewe kama kweli tunafanyana fitina, sio jambo zuri.
Mimi ningependa utuambie neno moja la Kiswahili ambalo ni kama fundisho kwa jamii, lakini pia uambie kitu ile jamii ambayo inatazama kazi zako na naamini wanakupa support kubwa sana. Hebu waambie kitu wa Tanzania.
Mgagana upo hali wali mkavu. Pia usiache mbachao kwa msala upitao. Maneno yangu ni hayo.
Okay, usisahau kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata update zote zinazohusu entertainment ya Tanzania.
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.